Ya, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Nikukaribishe tena wewe mtazamaji wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Uko nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa GraceProductsLTD. Asante sana GraceProductsLTD kwa kuweza kutuweka mahali hapa. Lakini nipende kukufahamisha kwamba vipodozi vya Grace vinatengenezwa kwa mazao ya nyuki pamoja na matunda mbalimbali. Ni vipodozi ambavyo vimeonyesha uwezo mkubwa sana wa kuweza kusaidia ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi, lakini hali kadhalika hata kama ngozi yako imetumia vipodozi vikali, yani viambato sumu, na ngozi yako imeweza kuharibika, lakini vipodozi hivi basi vitaweza kukutoa katika ubaya ambao umeharibika kwa vipodozi viambato sumu na kukuleta katika uzuri kwa kutumia vipodozi hivi vya asili. Vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka yote ya Mangimangi, famasi zote, kwenye supermarkets, lakini pia unaweza kutupata katika ofisi zetu ambazo ziko pale Segerea mwisho. Ofisi inatazamana na geti la kutokea madaladala, tuko pale ghorofa ya kwanza, utaona bango kubwa la Grace Products. Lakini pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii, wetu follow tu Instagram, andika tu Grace Vipodozi, na pia Facebook andika tu Grace Vipodozi, lakini YouTube unaweza kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kwa kuandika pia Grace Vipodozi. Leo tunakwenda kusikiliza mashuhuda mbalimbali ambao wameweza kutumia vipodozi hivi vya asili na vimeweza kufanya vizuri katika ngozi zao, vimeweza kuleta mabadiliko katika ngozi zao. Taomba twende tukaungane moja kwa moja na James William ili tukapate kusikia hawa mashuhuda ambao wametumia vipodozi hivi na nini vimeweza kufanya katika ngozi zao.
Grace Products. It's a way to go. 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 Grace Zoa Zoa, dawa ya meno tena ya asili, haina kemikali. Zoa Zoa, Zoa Zoa, itafanya kinywa chako kuwa safi. Zoa Zoa, Zoa Zoa, tuna wazoa wakubwa na wadogo na tunaenda nao. Grace Zoa Zoa, Zoa Zoa, meno Zoa Zoa, ina karafuu, gundi ya nyuki, miti asali, aloe vera. Chagua leo, amua leo, kutumia bidhaa kutoka Grace Products. Kuna dawa ya meno ya watoto na aina fluoride kabisa, aina fluoride.
Ili mtoto wako aweze kuwa na nuru ya kinywa chenye meno imara, safi na salama, tumia Grace Zoa Zoa, dawa ya meno ambayo haina fluoride. Pia ipo kwa ajili ya wakubwa. Grace Zoa Zoa, dawa ya meno bora zaidi. Ili kuipata, unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0782 80 57 77 au 0758 99 99 93.
Zoazoa is the way to go.
Na mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha Grace na Asili Yangu, kipindi ambacho kinakuletea masuala mbalimbali ambayo kubwa zaidi yanahusiana na urembo na utanashati. Na kumbuka kwamba Grace Products ndio watengenezaji wa vipodozi vya asili hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo wao wanahakikisha kwamba mwili wako unakuwa vizuri, hasa katika ngozi, kinywa chako, nywele zako na mambo mengine yote yanayohusiana na nje ya mwili wao wanahusika nayo. Mimi ni James William na ninaye mgeni siku hii ya leo. Mgeni huyu bwana, mimi napenda kumuita wajina wangu. Yeye anaitwa James Kimotuo. James Kimotuo, karibu sana.
Asante sana Chief. Asante sana ndio.
Naam.
Ndio ndio.
Umekuwa mtumiaji mkubwa sana wa bidhaa kutoka katika kampuni ya Grace Products, na hata nikiangalia muonekano wako nasema yes, hujanidanganya hata chembe.
Kabisa. Ah, siwezi. Ndio ndio, ni kweli kabisa kabisa, nimekuwa mtu ambaye napenda vitu natural. Na kutokana na dada yetu alivyokuwa mpambanaji toka alivyokuwa anaanza hii tasnia, kweli ilikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa anapenda kufuatilia sana vitu vyake, kwa sababu unajua kwa Tanzania watu wengi tumezoea vitu ambavyo ni artificial sana. Vitu ambavyo havitulindi kusema kweli. Yaani ukiangalia ngozi ya mtu unajua kabisa haina afya. Sasa nikasema ngoja nifuatiliage, nikaja nikagundua kuna sabuni moja ya kwao ya Zoa Zoa.
Okay.
Kuna kipindi kama nilikuwa na chunusi fulani hivi ambazo zilikuwa zinakuja wakati namaliza chuo. Nikapata chunusi fulani hivi ambazo zilikuwa zinasumbua sana ile, nikasema ah, ndo ukubwa unaanzia tena safari hii wakati nimepita umri wote au sijaona kitu kama hivyo.
Nishapita muda mrefu.
Sasa nilichofanya mimi nikakimbilia bwana sabuni ile. Ah, Zoa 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 Zoa.
Kuna kipindi bwana nilikuwa nakuja kabisa nazitafuta, watu wakawa nasema kabisa.
Mm.
Kuna sister yangu mmoja akawa anasema, bwana kwani usitumie zile brother nini?
Mm.
Nikasema ah, ngoja nitafute kwa kacheki namba, nikapiga. Nikaanza kutumia sabuni ya Zoazoa.
Mm.
Kila nilipokuwa natumia, yani nilikuwa unajua mimi siogi kwamba mnafikiria nachukua labda ndoo sijui naenda kujimwagia hivi, hapana.
Yeah. Mm.
Mimi huwa kabla sijaanza kuoga nachukua ile sabuni.
Mm.
Naipaka na apply mwili mzima.
Mm. Mm.
Naweza kakata na taulo mahali kama na check movie yangu tu hivi.
Mm. Mm.
Kama sekunde zangu kadhaa hivi, naamka tena narudia tena.
Mm.
Alafu natulia kama nusu saa. Hapo maji yapo kwenye shower mzee. Hata kama ingekuwa hayapo kwenye shower mimi ningechukua ndoo.
Eh.
Kwa hiyo kishafika pale inakuwa tayari mwili umeshaingiza ile sabuni yani.
Eh, eh. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo nikifika pale nikianza kujisugua tu safi nini, ukitoka pale unajisikia kabisa. Unajua ukitoka kuoga na sabuni ambayo inaondoa uchafu, unajisikia kabisa fresh kabisa asubuhi.
Mm, mm. Mm. Ya, wenyewe kuna lugha moja ambayo inatumika, wanakuambia unajisikia upo comfortable.
Ndio. Yes, comfortable.
Ile kuleta maana huwa wanatumiaga neno hilo.
Yeah. Ila kwa lugha yetu tunasema unajisikia kidogo inshallah kipo kidogo, sawa sawa.
Unajisikia James, kuna kitu mimi nataka nikuulize kwa sababu nimeona kuna utofauti sana na nywele zako na nywele za baadhi ya watu wengine ambao ama kwa hakika kuna kitu nakifikiria.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa nataka nipate ushahidi kutoka kwako kabla sijazungumzia mafikirio yangu, nisije nikaenda tofauti kidogo.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Nywele zako zimekuwa zinaonekana zina afya sana.
Sana kabisa.
Zimekuwa zinaonekana zina afya sana, na kitu chenye afya ukikiona unajua yes, hapa kuna kitu ambacho kinatumika.
Sana sana. Sana.
Kwanza kabla ya kuangalia nini unatumia, vitu gani unatumia, mimi nataka nifahamu, maana kuna ile wanaita dread, sijui dread, kuna rasta.
Kabisa. Ndio. Ndio. Dreadlocks.
Sasa hebu kwanza niweke bayana hapo afu tutaelekea huko.
Rasta. Okay. Sasa mimi sitaki uzite dreads kwa sababu ukisema dreads, dreads inakuwa ni more artificial.
Yeah. Mm.
Mimi ni rasta kwa sababu all I use is natural mzee. Natumia vitu vya natural.
Mhm.
Ukiniambia dread, dread ni mtu ambaye anaenda kuchukua vitu vya natural, akiingia ingie saluni fulani hivi, wamwekee madawa yale nini wa kuzitrends na nini kuweka black sio na nini.
Mm, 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 mm. Okay. Mm.
Mimi I don't do that. Sifanyi black kabisa.
Mhm.
Ninachofanya mimi ni kitu natural kwa sababu nimeshakwambia mimi nishaamua yani naturally. Kwa sababu ukiniita dreadlock, mimi namaanisha I'm not natural guy.
Okay. Mm, mm.
But I'm a natural guy. Yani mimi mtu ambaye ni natural. Napenda vitu vya natural. Yani kwa hiyo mimi rasta zangu mimi ninapotoka nazichukua kama zilivyo, nikiingia, ndivyo ninavyokuambia.
Mm.
Sabuni hii unaongea naogea kama zoazoa.
Ndio. Mm, mm.
Lakini nikija kwenye kuoga, kuosha nywele nachukua liquid soap. This is the best. Watu wananishangaaga sana. Lakini kumbe ndo siri yangu kubwa.
Eh?
Siri yangu kubwa iko hapa.
Hebu samahani, hebu rejea tena hapo.
Yaani hii mnaweza kufikiria mimi naogea. Hii kweli naogea kama mwilini.
Eh. Mm, mm. Mm, mm.
Lakini ikishafika kwenye mambo ya nywele naanzia pia kwenye liquid soap.
Mm, mm.
Hii sabuni mimi nafanya ku apply wakati naenda kuoga.
Mm, mm.
Lakini ikishafika bafuni, sinataka ni wash up.
Mm, mm.
Nachukua liquid soap, nachukua kichupa.
Mm.
Lotion nayo nayo.
Mm, mm.
Lotion yangu iliisha kama hii, basi nachukua ile naingiza kwenye kopo yangu hapo.
Na wakati mwingine unatumia mpaka shampoo.
Safi. Yaani hivyo vyote ni unajua katika mapishi, mapishi ya mwili.
Mm.
Yaani msifikirie kwamba mapishi ni jikoni tu.
Mm. Yeah.
Mwili nao una mapishi mzee.
Mhm.
Ukiangalia sasa hivi nimeoga kwa design hii, ni joto kali. Nini utumie kitu moisturize, kitu kiondoe moisture, nachukua kitu laini mzee.
Mm.
Eh? Kesho yake nikiamka, nikiangalia, niko kwenye condition gani, nywele zangu sasa zinahitaji niondoe nini, ninukie vizuri, nifanye nini? Naenda kwenye shampoo. Kwa ukishajua jinsi ya kubalance hivi vitu kwenye mwili, even the color mzee, hata ngozi.
Sasa James, tubaki hapo hapo. Kuna baadhi ya watu ambao nimewahi kuwasikia wanasema, sasa sijajua kama ni kweli ama la, lakini kwa sababu wewe pia unazo nywele za aina hiyo, ni vizuri nikakuuliza hapa hapa ili niondoe lile swali langu ambalo muda mrefu nimedumu nalo kama miaka miwili.
Ndio. Karibu.
Tena imekuwa vizuri sana kukutana na wewe ili nikuulize.
Ndio.
Wanasema kwamba kutunza nywele hizi wanaziita rasta kama mwenyewe ulivyosema, wanakwambia ni gharama sana kuzitunza kwake kutokana na vitu ambavyo wanavitumia.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa wengi huwa wanazungumzaga hivyo, da, hizi kuzitunza bwana, hizi natumia mamilioni ya pesa.
Asante sana.
Sasa nataka nijue kwako, wewe unawezaje?
Yaani unajua mpaka inabidi nicheke kwa sababu naona bado unanirudisha kule kule.
Eh.
Nishakwambia hizi sio dreadlocks.
Mm, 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 mm.
Wale wanafanya dreadlocks ambayo ni artificial.
Ndio kuna gharama huko.
Ndio kuna gharama.
Mm, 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 mm,
Mimi nafanya kitu natural. Nitakuwa na gharama gani? Nishakwambia naingia bafuni naogea vitu kama hivyo, nakuja napaka mafuta yangu hayo.
mm, mm, mm,
Yaani ni kitu gani ambacho gharama? Watu wanaziita dreadlocks kwa sababu wametoka kwenye ule uhalisia.
mm,
Watu wengi tumetoka kwenye uhalisia kusema kweli.
mm, mm,
Yaani tumekuwa westernized afu tumeacha za kwetu. Wakati vitu ambavyo viko yani ni very, yani unaona vitu vimechanganywa asali, vimechanganywa, ndio kitu ambacho ngozi inahitaji. Kwa hiyo hata wakisema ni gharama, gharama ni wewe mwenyewe. Yaani hata ukisema maisha yamekuwa gharama eti kuna nini? Ndio maana nakwambia mtu anaweza akasema hapo huyu jamaa anatumiaga mahela mengi sana, lakini simple. Unataka labda ufanye vitu, unajua ukifanya kitu kikitoka kama naturally from you, yani unakifanya kitu natural, utakuwa unakipenda pia na kitu.
mm,
Umeelewa?
mm, mm.
Kwa hiyo ninapofanya kufanya rasta, nafanya rasta huku napenda.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo unafanya kitu unapenda, lakini sio kwamba nafanya as a fashion. It's not a fashion, it's what I like. Kwa unafanya kitu ambacho napenda.
Ulipo mara ya kwanza ulipoanza kugundua okay, kumbe kuna watu wanapata gharama kubwa sana kutunza nywele zao, lakini kumbe kuna bidhaa kutoka kampuni ya Grace Products.
Ndio. Ndio.
Mara ya kwanza ulivyoanza kutumia na ukaona sasa hapa okay, kumbe gharama sio kubwa sana. Wewe binafsi ulikuwa unajisikiaje? Yaani sehemu labda ulikuwa unatoa mfano 60,000, lakini ukajikuta unatoa shilingi 3,000 au 4,000 kuziweka nywele zako katika muonekano mzuri. Ulikuwa unajisikiaje sikiaje?
Yaani kwa sababu kipindi cha kwanza wakati na uanza, unavyoanza, kwa sababu mimi sikuanza kama vile naingia saluni naanza kufanya nimekwambia I don't do dreadlocks. Kwa hiyo nikikaa mimi mwenyewe, yaani hizi nywele zenyewe zinajisokota kwanza.
Okay.
Naturally. Ndio maana nakwambia napenda kitu natural. Yaani unajua mtu ukitumbukizwa kwenye maji afu kitoka kama ulivyo. Ndio kitu mimi nataka. Kwa hiyo nikaanza kutumia tu. Yaani zikaanza kujinani, kwa hiyo nikaanza kutumia mafuta ninavyopaka ya kawaida. Lakini mwisho wa siku baada ya kuonja hivi vitu sasa nikasema hey, unajua hivyo hivyo ile tasnia ya mtu kichwani kusema vile vitu vinaweza vikawa ghali, vinaweza vikawa ghali.
Vile pale nikigusa bwana pale 50,000.
Sasa nikanasema hebu ngoja kwanza niingie kwenye saluni moja niangalie wataendaje hapa kwanza. Ile sasa nataka sasa zianze nani? Kuingia pale jamaa anatumia mafuta fulani hivi ambayo hayakuwa mazuri sana. Lakini naamini ilikuwa ni Sinza hiyo. Nikachukuaga mafuta haya huko sasa ya Grace. Nikienda pale namwambia mimi nikishafanya mambo yangu hebu jaribu kama vile una apply kwa juu hivi, una apply kwa juu. Akaniambia sasa hii si gharama sana. Nikamwambia bro, mimi mwenyewe nilifikiriaga hivyo hivyo. Nilikuwa naogopa, kumbe nilikuwa najiogopa kama vile rasta.
Hivyo hivyo.
Nikawa najaribu kwenda kwenye dreadlocks. Kumbe mimi mwenyewe ni rasta.
Kumbe ulikuwa unaogopa kivuli chako.
Kumbe naogopa kivuli. Yaani nakiona alafu nakikimbia tu na wewe. Lakini ndugu yangu toka nimeanza kutumia hivyo, na sina ile wazo la kusema hivi. Unajua watu wengi sasa hivi wanaenda baba masaluni, sijui nini, ngoja uende pale upigwe 15,000 huko unafanya nini. Mimi mwenyewe kuna saluni nishaibadilisha pale. Napokaa nyumbani vitu vyote vipo pale.
Yeah.
Mafuta, lotion, nini nini. Kwa fika pale mambo ya scrub wale wanaofanya ukishamaliza ana apply akiwa kwenye nani yake. Mpaka dada kwa sasa unatumia nini? Kwa yule jamaa amejikuta hizi bidhaa sasa anaanza kuuza. Sio kwamba anaweka kwa ajili, yaani anaweka na stock yake, wateja wakija wanapenda. Sasa nikaa napewa hadi offer sasa, naambiwa bwana, kutokana na vitu mambo mazuri unatuonyesha hapa mtaani, wewe ukija utakuwa unasokota. Labda visokoti ndugu yangu.
Usitoe shilingi 10 kipande.
Sio shilingi 10. Hiyo tunafunguliwa.
Kwa hiyo faidika tena kupitia hapo hapo.
Tukisha amefaidika kupitia hapo hapo.
Okay, sawa.
Yeah.
Na mtazamaji, basi tulikuwa tunazungumza mawili matatu hapa na James Kimotuo ambaye yeye ni mtumiaji mkubwa sana wa bidhaa za Grace Products. Kama ambavyo unamuona muonekano wake, yupo vizuri, nywele zake zipo vizuri. Anakuambia siri kubwa ya yeye kwa hivyo ni bidhaa za asili kutoka kampuni ya Grace Products. Na hatuzungumzii tu bidhaa za asili bali zenye viwango vya kimataifa. Umeelewa jina?
Kabisa kabisa.
Yaani maana tunasema tu vya asili, vya asili, lakini vya asili hivyo vina kiwango vya kimataifa na uasili wake huo huo.
Ndio hivyo. Ndio.
Je, viwango vyake vikoje? Maana lazima hapa vitu viwili viende sambamba, vya asili lakini vyenye viwango vya kimataifa.
Unajua? Kabisa. Ndio. Ndio taifa. Ni kweli kabisa. Na
Wajina, labda kwa kumalizia malizia, nini sasa ushauri wako kwa watu wengine ama Watanzania wengine au binadamu wengine kwa ajili ya kutumia vitu vya asili hasa kutoka kampuni ya Grace Products?
kwa kweli yani napenda sana kuwashauri watu. Unajua kuna kipindi yani kwanza na yani kuna mwamko fulani hivi ambao kidogo at least sasa hivi tunaiona kama Tanzania yetu inabadilika sana. Tofauti na vijana wa mwanzoni, unajua hata mavazi ukiangalia watu wamebadilika, wameenda kwenye natural, wameacha vitu artificial na nini vitu kama hivyo. Lakini nawashauri sana watu aisee, vitu vya kwetu Tanzania ni bora sana. Bora sana. Tumeenda nchi za watu sana huko, tunaona watu wanavyofanya wanasumbuka. Yaani ukienda na lotion yako kama hiyo anakung'ang'anya kabisa. Yaani kwa sababu ya ugomvi kabisa.
Tena ugomvi kabisa.
Unakuta umeenda tu kwa vizuri bwana, hii ya kwangu ya kutumia, anakuambia hapana. Kwa hiyo tunakuta tuna utajiri ambao tunao sisi kwa kutumia vitu vyetu vya natural. Yaani sisi kama Watanzania tuna kila kitu ambacho kipo hapa.
Yeah.
Tuna vitu vyote ambavyo vipo. Kwa nini tunachukua vitu ambavyo viko ambavyo vinakuwa vimewekewa madawa mengi, viamba sumu vya kutosha? Yaani kwa hiyo kwa ushauri wangu, ukitaka mtu ukishakuwa natural lazima utaanza kuonekana kabisa, yaani uko tofauti na watu wengine. Mimi nasemaga hata nikikaa kwa watu ambao wana dreadlocks, hata kama wako 100, najitaga mimi mwanaume mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe. Kwa sababu kweli yeye atapaka vya kwake ambavyo ni nani, lakini mimi sipaki hivyo vitu vyao. Umeona? Kwa hiyo tuamke, tupende vitu vyetu vya natural, tutafika mbali sana. Tutafika mbali sana. Yaani kwa sababu siongei kusema kwamba Nitaenda kujaribu. Yaani ndo mtumiaji, na mtumiaji mwenyewe naye natisha kusema kweli, sio kama nawaambia uongo. Unajua ukishajikubali ndugu yangu, hamna.
Wanakwambia wanakwambia hivi, raha ya ngoma ingia ucheze.
Ucheze kabisa.
Kama hujaingia kucheza ukawa upo pembeni unaambia wanaocheza, yule pale kiuno angekipeleka kwa huku.
Oh,
Sasa mdundo unataka kiuno apeleke kwa huku, yani staili.
ndio.
Kwa hiyo ukiingia kwenye kucheza ndio utajua kumbe mdundo huu tunadunda hivi.
Ndio.
Kwa hiyo watu wasio wanazungumza tu, kila mtu anazungumza kwake, tuingie tucheze.
Tuingie.
Kwa maana kwamba tuchukue bidhaa za Grace Products tuzitumie, tuone matokeo chanya ambayo tunapata.
We.
Leo hii wewe ambao umetumia ukapata matokeo chanya, unakuwa balozi wa mtu mwingine kwenda kumshuhudia, bwana mimi nilikuwa natumia ama mimi natumia mpaka sasa hivi, lakini namna ninavyoonekana nipo poa.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo na wewe mwenzangu tumia.
Ndio, ndio.
Wajina, maana nimekubatiza jina la Wajina.
Kabisa la paswa.
Mimi James William, we James Kimotuo.
Naomba umalizie vizuri kwanza. Wajina afu rasta, sio dreadlocks.
Tuna mengi sana ya kuzungumza na wajina wangu hapa, lakini ndivyo hivyo tena.
Ndio, ndio.
Kikubwa zaidi ni kusihi tumia bidhaa kutoka kampuni ya Grace Products, kama uwe wajina wangu, uwe kama mimi na watu wengine, kwa sababu Mungu alituumba kwa asili.
Kabisa.
Apendezewi sana Mungu, na kama ingetokea siku angetoa sauti yake, angekemea hili. Ametuumba kwa asili, na sisi tumie vitu vya asili, tuendeleze uasili ambao Mwenyezi Mungu ametuumba nao. Tukibadilisha tunakuwa tunakosea. Wajina wangu wa asili, mimi wa asili, naye baki kuwa asili.
Kabisa.
Grace Products. It's a way to go. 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 Grace Zoa Zoa, dawa ya meno tena ya asili, haina kemikali. Zoa Zoa, Zoa Zoa, itafanya kinywa chako kuwa safi. Zoa Zoa, Zoa Zoa, tunawazoa wakubwa na wadogo na tunaenda nao. Grace Zoa Zoa, Zoa Zoa, ya meno. Zoa Zoa, ina karafuu, gundi ya nyuki, miti asali, aloe vera. Chagua leo, amua leo kutumia bidhaa kutoka Grace Product. Kuna dawa ya meno ya watoto na aina fluoride kabisa, aina fluoride.
Ili mtoto wako aweze kuwa na nuru ya kinywa chenye meno imara, safi na salama, tumia Grace Zoa Zoa, dawa ya meno ambayo haina fluoride. Pia ipo kwa ajili ya wakubwa. Grace Zoa Zoa, dawa ya meno bora zaidi. Ili kuipata, unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0782 80 57 77 au 0758 99 99 93.
Zoa Zoa is the way to go.
Naam, nimetoka kuzungumza na James Kimotuo, na wakati huu sasa nakwenda kuzungumza na Madam Eline. Madam Eline, karibu sana.
Asante sana.
Ni mgeni wangu leo, nimekuwa na wageni wengi kweli kweli. Mgeni wangu huyu anaishi kule nchini Sweden na yeye ni balozi mkubwa sana wa matumizi ya bidhaa kutoka kampuni ya Grace Products. Nipo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza namna gani anatumia, shuhuda zake, maana nchini Sweden bwana, unapozungumzia miongoni mwa nchi zilizoendelea ni pamoja na nchi ya Sweden. Kwa hiyo sio jambo dogo na sio jambo la kitoto. Eline, hebu tuanze sasa simulizi yetu hii. Ulizijuaje hizi bidhaa za Grace Products? Yaani mwanzo ulizifahamu vipi?
Nimejua hiyo kwa dada yangu Grace. Nimepata kwa kaka yangu pale Sweden, amechukua.
Amechukua.
Ameenda pale Sweden. So nimeanza kutumia, imekuwa mzuri sana. So nimekuja hapa tena, nimemwambia dada naomba nataka hiyo Grace product. So tumekuja amenipa.
Okay. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza na tumeweza kuzungumza mambo kadha kadha hapa na Madam Eline kutoka kule nchini Sweden. Bila shaka ni Stockholm pale.
Eskilstuna.
Eskilstuna.
Eskilstuna ni pale nakaa Sweden.
Okay, ndio jiji ambalo mnaishi kule.
Pale.
Okay, sawa. Sasa kuna kitu kimoja nitaka nifahamu. Tulizungumza kisa cha kaka yako kukunyima Bidhaa za Grace Products. Ukaniambia kwamba alikupa sabuni tu.
Amenipa sabuni tu.
Ulivyomwambia ikawaje kwaje mpaka akakupa sabuni, na sabuni hiyo ulitumia au ilikuwaje kuwaje?
Mimi amenipa sabuni. Sasa mimi nimekuwa basi ni kitu. So nimempa rafiki yangu kwa sababu huyo rafiki yangu ameniambia kweli ana shida kwa face zake.
Okay.
So bado mimi sijatumia hiyo, nimempa rafiki yangu nimsaidie. Baadaye rafiki yangu ameanza kuona hiyo. Amekuja kwa mimi ameniambia ni kweli inafanya hiyo nataka. Nafurahi. Naomba uende Tanzania uchukue pale. Kuja na hapa Sweden utanipa kama gift.
Ah, okay.
Sasa nimesema basi nitafanya hiyo. Baadaye nimekuja hapa mimi naanza kutumia hiyo. Naona kama yeye inafanya hiyo. So nimefurahi na yeye amefurahi.
Aha. Okay, sawa. Kama ambavyo kama utakuwa umemuelewa kwamba kaka yake alipokwenda Sweden na bidhaa kutoka kampuni ya Grace Products hakutaka kumpa vitu vingi sana, akampa sabuni tu, akamwambia bwana, hivi mimi nimetoa wewe, kama unataka uende mwenyewe, akampa sabuni tu. Lakini yeye kwa sababu ya upendo wa rafiki yake alikuwa na matatizo ya vitu fulani fulani hivi usoni, akampa atumie rafiki yake. Yeye akasema no, nitakwenda Tanzania nitanunua vingine. Kwa hiyo yupo Tanzania na atakapoondoka atabeba hivi bidhaa za Grace Products kwenda kwa Sweden, na amesema hatomsahau rafiki yake, na rafiki yake alimwambia ukienda Tanzania niletee zawadi za yenyewe, ndio bidhaa hizi hapa. Uliniambia kwamba kuna mtoto wa dada yako ambaye mpo mnaishi naye pale nchini Sweden.
Ndio. Pale Sweden.
Kuna hii zoazoa ya meno ya watoto, ulishawahi kuisikia?
Ndio, hiyo nimesikia anafanya sasa hivi, ana use hiyo, anapenda kweli.
Anatumia hiyo.
Anatumia hiyo kweli.
Okay.
Amefurahi naye huyo. So anaanza kutumia, amependa kweli, amesema unaona ina so kama pale Sweden wa products kuweka inakuwa mbaya sana, ba hiyo imekuwa mzuri, haiumi kitu kama hiyo, inafanya hiyo kweli.
Ah, okay. Na ulipokuja Tanzania umekuja naye?
Nimekuja na yeye, dada yangu, familia yangu.
Ah, familia kwa ujumla. Kwa hiyo ina maana umekuja wewe, dada yako ambaye mwenye huyo mtoto na mtoto mwenyewe.
Ndio.
Kwa sasa tunapozungumza wako wapi wao?
Wapo nyumbani sasa hivi.
Ah, wapo nyumbani.
Ba huyo mtoto unaongea yupo kwa nyumba ya Grace. Dada yangu Grace.
Ah, sasa hapa nimemuelewa. Alipotoka nchini Sweden akaja nchini Tanzania kumtafuta Dr. Elizabeth Kilili ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Grace Products. Alipompata sasa akaamua kwanza wakae pale pale nyumbani kwa mkurugenzi. Kwa sababu anasema jungu kuu alikosi ukoko. Sawa. Kwa hiyo yupo pale nyumbani kwa mkurugenzi kwa ajili tu ya kupata na elimu nyingine. Unajua unaambiwa unapokutana na kitu chema basi usikae mbali, kaa nacho jirani ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo upo pale nyumbani kwa mkurugenzi Dr.
Ndio.
Elizabeth Kilili. Na unatarajia kwenye hizi bidhaa, unatarajia labda pengine kubeba kwa kiasi gani ili uende nazo kwa nchini Sweden? Boksi zima au tunaita carton au sijui tunaita nini, au umekuja unabeba tu hizi, huya unapanda ndege unaondoka?
Mimi nataka nichukue kama box mbili kama itaweza.
Aha.
Kwa sababu kama nimesema nina rafiki mingi pale na watu wanataka. Waniambia eka kidogo pale, kidogo pale. So nataka nikuwe kama box mbili, ile kama nitaweza kupa watu pale. Waanze wanunue kuja kwa mimi.
Aha, okay. Ehe.
So tutaona itakuwa nini ba nitachukua mingi.
Okay. Kwa hiyo unaweza ukafanya unataka ufanye biashara sasa kwamba unachukua lakini kule unawauzia watu. Na kwa sababu kama ambavyo mazungumzo yetu kama sijakosea uliniambia bidhaa za asili kwa kule nchini Sweden ni bei kubwa sana.
Ni kweli.
Ni bei ya ghali sana. Kwa hiyo unafikiria mbali na kupata pesa, lakini unafikiria kuwaokoa wana Sweden wenzio huko kutokana na maradhi fulani ambayo yanahusiana na masuala ya ngozi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na ulionana naye wapi Grace? Au mkurugenzi wa kampuni ya Grace Products ambaye wewe unamuita Grace, Dr. Elizabeth Kilili ambaye maarufu kwa jina hilo Grace Zoazoa. Ulionana naye vipi?
Tunaonana Pale nimemwambia nataka enda kwa nyumba yake, so tumeenda pamoja, nimekuwa pale kama wiki moja, na pale nimemwambia dada, naomba kweli hiyo products nataka nitumie, sijaweza kutumia pale Sweden kwa sababu kaka yangu vitu kama hiyo, so amenipa kidogo, kweli nimefurahi na nitatumia tena.
Okay. Aha, okay, safi. Unajisikiaje au ulivyoanza kutumia ulijisikiaje sikiaje?
Imekuwa different kweli, kwa sababu pale Sweden mimi nanunua vitu mingi, shampoo, conditioner, yote hiyo, but nanunua tu, but haifanyi kazi kwa nywele yangu wala body yangu, inakuwa kama unaweka pesa tu, but haifanyi kitu.
Okay. Mm. Yeah, okay.
So mimi nimeanza kuwa na hii hapa products, but nimefanya mara moja tu, imenisaidia kweli, nimeona change. Kama hiyo shampoo, pale unanunua shampoo inakuwa ngumu sana kwa nywele yako, but hiyo unauliza, unakuwa na hiyo inakuwa soft, ni kama uweke shampoo but unaweka kitu kwa nywele yako, na hiyo kweli nimependa kwa sababu
Okay. Okay. Kwamba unajisikia upo vizuri.
soft kweli. Na lotion napenda kweli kwa sababu unaweza weka kidogo na unafanya kama hiyo inakuwa yote.
Yeah. Inakuwa yote mwili mzima safi.
Mzuri sana.
Sasa mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Kule nchini Sweden unaweza ukakumbuka labda ulinunua shampoo au ulinunua lotion fulani. Ukijaribu kuangalia kwa pesa ya Tanzania ni kama shilingi ngapi?
Itakuwa big difference kweli. Pale inakuwa pesa mingi.
Pesa mingi ambayo inaweza kafika 20,000, 50,000.
Ile 100 inaweza kuwa kama 100 crowns.
Okay.
But hapa inakuwa cheap kweli. Sasa ni kwa sababu hapa napenda, pale inakuwa shida kweli.
Inakuwa cheap. Yaani kule unanunua kwa mapesa mengi, lakini hamna unachofaida, haifanyi kitu.
But haifanyi kitu, haifanyi kitu, unaweka pesa
Lakini upokuja kutumia bidhaa kutoka kampuni ya Grace Products kwa bei ndogo tu, yani kama mtu kakupa bure tu, lakini inafanya vizuri sana.
inakuwa inafanya mzuri sana.
Umejifunza nini hapa?
Nimefunza mingi kweli, nimefunza kwa Yepo products, nimefunza kwa naweza kupa rafiki zangu, kwa sababu wao na wao wana shida zake kwa face, unapata vitu hapa.
Okay.
So nimefundisha mingi kweli.
Tuna shuhuda nzuri sana mtazamaji. Sasa hebu fikiria mkazi huyu ambaye anaishi huko ughaibuni Sweden anakwambia amefurahi sana. Sasa hebu tuangalie. Unajua kuna vitu vingine tuzungumze afu tuangalie. Mtu anaishi Sweden amesema hata haiwezekani ikifika Tanzania nikatafute bidhaa za Grace Products. Wewe hapo ulipo ukizunguka kwenye kona tu kwenye duka unakutana navyo, alafu unachukulia poa. Hebu fikiria iko kitu. Mtu katoka Sweden. Hebu fikiria tukatoka Sweden, kapanda ndege, kaja nchini Tanzania, alipofika anaulizia bidhaa za Grace Products. Wewe hapo ulipo ukizunguka kona, tutese ajabu sio ukizunguka kona. Kwa nyumba unaokaa mbele yako kuna duka la Muha hapo. Yaani wewe unaweza kumwambia ukawa uano ukamwita Muha, niletea kitu fulani cha Grace Products. Muha anakuletea kule chumbani kwako. Alafu unachukulia poa. Unajua kuna vitu vingine lazima tujifunze wakati tusidharau vya kwetu. Wengine kutoka nje wanavithamini, sisi tunadharau. Hapana. Tuanze sisi kuvipa thamani, wengine nao kija kuvithamini, thamani ile inakuwa inaendelea. Hebu nirudi kwako Madam Elina. Marafiki zako uvo hapa, baadhi ya bidhaa ambazo ulitoa katika kampuni ya Grace Products, walikuambia nini walivyoanza kutumia?
Ninao kama rafiki moja kweli huyu ana shida zake hapa. Nimempa kwanza hiyo zoa zoa hiyo kuweka
Hii hii hapa.
hiyo kweli.
Zoa Zoa aloe vera. Sabuni.
Amekuja kwa mimi ameniambia, Eline, kweli nafurahi, inaanza kuenda, face yangu inakuwa mzuri sana, naomba kweli uende Tanzania uchukue tena. Nikamwambia basi nitakuja na hiyo vitu. So amefurahi kweli kwa sababu kama mimi ananunua vitu hafanyi kazi, unaweka pesa mingi, but hiyo imefanya. So amefurahi sana.
Ambayo sio ya pesa mingi. Hii kawaida tu, pesa kidogo tu.
Inafanya hiyo unataka, ni hiyo napenda kweli, na yeye amependa.
Sawa, dada Elina anazungumza kama ambavyo nimekuambia, anazungumza Kiswahili lakini hivyo hivyo kishida shida, lakini tunaelewana na mazungumzo yetu bila shaka utakuwa umeyafuatilia mwanzo mpaka muda huu, utakuwa umeelewa, umepata kitu kwamba pamoja na kuja kutembea Tanzania, lakini dhima kubwa ya 70% ya safari yake ni kuja kuchukua bidhaa kutoka kampuni ya Grace Products. Hiyo ndio dhima kubwa.
Hizi zingine 30 iwe 35 40 za asilimia kuja kutembea. Lakini dhima kubwa kabisa aje achukue bidhaa hizi kutoka kampuni ya Grace Products. Tunajifunza kitu wa Tanzania hapo, kuna kitu tunajifunza kikubwa sana. Kama utakaa utafikiria, unaona kuna kitu unajifunza. Je, kama wewe ungelikuwa labda upo nchini Marekani, upande ndege uje Tanzania, uje uchukue bidhaa kama hizi. Yaani hebu angalia ina thamani ya kiasi gani? Ina thamani ya kiasi gani utoke huko mpaka hapa kwa ajili tu ya kuja kuchukua bidhaa kama hizi. Madam Elina, mimi nikushukuru sana, na unaporejea nchini Sweden wape salamu. Waambie huku tupo wa Tanzania, tumetulia, tunafurahia bidhaa kutoka kampuni ya Grace Products, tunafaidi nao waje Tanzania, waje wafaidi.
Nitawaambia kweli.
Waambie bwana, mnaalikwa Tanzania, mwende mkafaidi kule, kuna vitu vizuri, vitu visafi.
Nitawaambia. Nitawaambia kweli.
Au sio?
Watakuja.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nilisema kwamba na wageni mbalimbali. Nimetoka kuzungumza na mgeni wa kwanza James Kimotuo, na ninazungumza na Madam Elina hapa kutoka nchini Sweden. Ni wageni wangu ambao tulikuwa tunazungumza mawili matatu. Kumbuka hii ni Grace na Asili Yangu. Kubwa zaidi tunazungumzia urembo na utanashati, lakini huku tukihamasisha matumizi ya vipodozi vya asili kutoka katika kampuni ya Grace Products. Mimi ni James William.